Milima yote. Alafu na maana natengana na ibilisi siku ya kesho. Iandae roho yako mwanadamu, maana yeye mfalme siku ya kesho anakuja na maana kuweka muhuri kwa ajili ya kuiandaa roho yako kwa habari ya maandalizi siku ya Jumapili, aje aweke madini yote, maana dunia imejaa mikuyu ambalo yeye alisema kwamba na maana pando ambalo hajapanda yeye lafaa kung'olewa na kutupwa nje. Sema lakini endapo unang'oa pando la mwenzio, lazima uwe na mbegu ya kupanda pale ulipong'oa. Uking'oa ukikosa mbegu tena narudisha yeye. Sema la. Kwa maana mbegu ni neno la mfalme, na maana shetani ameweka mamikuyu duniani, na pia juu ya mamikuyu, na maana kuna wakina Zakayo kila kona, kila eneo. Dunia imejaa mikuyu, na waliokaa ndani ya mikuyu wakina Zakayo. Na maana yeye anakuja kuandaa siku ya kesho, siku ya Jumapili aje aachie milima yote 10, alafu wewe ukafyeke mikuyu. Ndio maana kuna mlima wa upanga, ulipewa upanga kwenda kufyeka mikuyu yote. Ukiikata mikuyu lazima Zakayo atadondoka chini. Sema Zakayo ni wengi sana, na maana pando la Baba na maana ni mzabibu wa kweli. Na ndio maana hata wakati wa Yesu Kristo aliyakuta hayo mamiti yamo mamikuyu, na pia kuna wakina Zakayo watoza ushuru wako. Na leo dunia yote imejaa watoza ushuru, kila kona, kila maeneo. Maandalizi ya mfalme analeta mlima wa mwisho kwenda kuwatoa wote, na maana watoza ushuru, na maana asimame Zumari. Na maana mwanadamu ambaye ana neema ya Mungu hapo nikacheke na ukatia ushuru. Kwambia twende Mathayo, anaukatia ushuru. Wewe umemkabidhi roho yako ni kitu cha thamani, alafu yeye anakupa waraka kwenda kuwanyang'anya mavitabu yao na kutundika neno la mfalme kwa mamlaka ya Bwana Mungu. Lakini utapigana watoza ushuru, na maana kitu cha kwanza uone milima yote, huwezi ukamtoa mtoza ushuru wakati una kitu chochote. Jiandae roho yako mwanadamu. Watoza ushuru ni wengi kila kona kimaeneo, na pia wanampigia kelele mfalme kwa mamlaka ya Bwana Mungu. Tanzania imejaa watoza ushuru. Ukienda Marekani watoza ushuru, ukienda Israeli watoza ushuru. Hao ndio wanamng'akia mfalme Zumaridi, anakupa madini kwenda kuwazimisha watoza ushuru. Na hapa Mwanza kuna watu wana masoko yao. Ukienda airport kuna soko, kuna masoko ya wakulima, wengine wauza mboga mboga, wengine matango. Na ndio maana hata Mungu ndani ya Yesu aliingia ndani ya hekalu akakuta na maana wanabadilisha fedha, akawaambia, enyi watoza ushuru wanafiki na wenye dhambi, ni nani aliyewaambia kuifanya nyumba ya baba yangu kuwa pango la wanyang'anyi? Kuna mikawa mingi sana hapa, kuna masoko kila kona kimaeneo, wanauza vyakula ambavyo sio mapenzi ya Mungu. Inawasababisha watu wanaathirika katika ulimwengu wa kiroho mpaka na kimwili, na maana roho yako ikipandiwa sumu mpaka na mwili. Lakini neema ya mfalme anakuletea milima yote kwenda kutoa sumu ndani ya roho za wanadamu ili wawe na afya njema. Lazima ukubali kuimeza milima yote, na maana kama jinsi ulivyopokea mwanzo.
Maliza sawasawa, onyesha kiu ya kupokea siku ya Jumapili. Ukianza sawasawa alafu ukakubali kumaliza vibaya, na maana anza sawasawa na pia ukubali kumaliza sawasawa, lakini umaliza sawasawa, uiachilie roho yako ili Mungu aje apande akili katika maisha. Wakina Zakayo ni wengi sana. Ukienda Buhongwa kuna mkuyu, kuna Zakayo amesimama. Ukienda hapa waka nasikia kuna Zakayo pale juu, kuna Zakayo waka anabweka kila siku. Ukienda maeneo ya Mchungwani kuna Zakayo. Kwenda kumwambia shuka kwenye mkuyu na ukata mkuyu, alafu napanda mbegu ya mzabibu wa kweli, maana mzabibu wa kweli wa Bwana, mkuyu wa shetani. Jiandae roho yako mwanadamu, unakuja mlima wa mwisho, ubebe vyote, ubaki tu kwenda kukata mikuyu na kupanda mzabibu. Lakini lazima uwe na nyenzo zote. Umlima wa 10 umekombaini milima yote, naomba uiachie roho yako, na maana unaandaliwa, na maana dunia yote shetani imeshaichakaza. Sio kwamba akifungwa kesho na maana matawi yake yataangamia. Hapana, anafungwa yeye anayetoa nguvu juu ya matawi, ili yabaki matawi yana nguvu, ende ukayakanyage na kuyazimisha. Anafungwa tu yeye atoae nguvu, ila matawi yanabaki. Ni kwenda na yenyewe kuyazimisha kabisa, ili uweze kuyazimisha, na maana uibebe milima yote 10 pamoja na nyota. Nadhani Baba kuweka mifano ya miti, kuna mti wa asili na mti wa kupandikizwa. Miti ya kileo sio ya Mungu, mti wa asili ni wa Mungu. Na maana mti wa kileo kwamba mti wa kisasa, na maana tafasiri yake ni wa shetani. Mti wa asili ina maana ni wa Mungu, na ndio maana kitu cha kisasa kina madhara, ila kitu cha asili hakina madhara. Sema yoyote, ina maana shetani ameweka na maana mti wa kisasa, wameacha na maana mti wa Mungu ambaye ni wa zamani. Yeye mfalme amerudisha hiyo mbegu ya mti wa asili ili wanadamu na asili ya kimungu. Sema sasa wewe umepewa mbegu ya asili. Mbegu ya asili ni neno la Mungu lenye neema. Shetani ametuletea mbegu nyingine, na ndio maana inapopandwa watu wanaishangaa, kwa maana sio mbegu ya asili, ni mbegu ya kisasa ya kutoka kuzimu. Kwa hiyo umebebeshwa mbegu ya asili. Maana ya mti wa asili na mti wa kisasa vina maana. Mti wa asili ni neema ya Mungu, kwa sababu yeye ndiye mwanzo, na maana mti wa kisasa ni wa kupandikizwa, ni wa kuja. So kwamba shetani na maana alikuja baada ya Mungu, na maana Mungu ni wa kwanza na mti wa asili ni wa kwanza unafuata, na maana wa kisasa ufuata. Unapoyaona makubwa haya ya kizungu ya kukua miezi 3, na maana ni ufalme wa mkono wa kushoto. Na hata yeye mfalme alikataa, msiniletee mimi makuku ya kileo, nahitaji kuku wa zamani. Mzee wa siku, yeye ni mwanzo na mwisho. Hiyo ndiyo mbegu uliyoibeba wewe, na maana kwenda kung'oa kabisa mbegu ya kileo, na maana unarudisha asili ya Mungu duniani. Kwa maana mfalme analitegemea sana jeshi dogo, na maana kwenda kung'oa mbegu ya asili, na maana mbegu ya kisasa unapanda mbegu ya asili duniani. Na maana wewe sasa hivi una mbegu ya asili, Ila na wewe ulikuja na mbegu ya kisasa. Ulikuja hapa tena unatembea kama kuku la kizungu. Ukiliambia inakaa hapa linakaa hapa hapa. Ulikuwa umepigwa shida na maana umesemeshwa, umejikunyaga kama kuku wa kizungu. Lakini sasa hivi umechangamka kama kuku wa kienyeji. Kwa hiyo unakuta kwamba kuku wa kizungu amefungwa kamba. Swaga ni meu. Ukiweka inazungukia tu hapo. Ila kuku wa kienyeji mpaka uweke kamba. Hatoki. Kwa na wewe sasa umekuwa ni wazi. Ila kuna watu bado wana mbegu ya kisasa kule. Unapandiwa milima kwenda kuwapandia mbegu ya asili duniani. Kwa hiyo roho yako, na maana mlima wa mwisho ni wa ajabu sana. Iandae roho yako. Nimetangulia kusema kwamba duniani imejaa kila kona mazakayo watoza ushuru. Kila kona ikwambia soma Yeremia, anakukatia ushuru. Twende Malaki, ni mtoza ushuru huyo. Twende Yeremia, ni mtoza ushuru. Na maana ni mfano kwamba anayetoza ushuru yeye unampa kitu cha thamani, anapeleka benki, alafu anakupa na maana stakabadhi unapeleka jalalani. Mshangae. Sasa tumekosa. Tumewapa roho zetu, roho ni pesa katika ulimwengu wa roho. Ni kitu cha thamani, wametupa maganda maganda mno. Yatosha na warudishia maganda yao. Dunia imekatiwa ushuru kila kona, kila eneo. Unakuta kama Biblia kwa wapi? Naombeni Biblia, unakuta kama mtu anatembea sokoni. Bwana anasema nikatoza ushuru. Amina. Toza ushuru wake anakatia wapi? Shambani, sokoni. Wapo hivi. Unasema, "Oh, kaka. Bwana Yesu anasema, oh haleluya. Usiwatubu. Okoka mama." Ila ukitaka kuokoka anakuambia neno la Bwana linasema, kanatafuta sasa kakuandikie. Wengine wapo Bongo pale wanasikia asubuhi watu wanauza.
Amina.
Pale kwenye gari na mara kanakata ushuru kila kona. Tutoza ushuru na mara na majina mengi, katoza ushuru tumachinga. Natembea na Biblia machinga, anatembea na mzigo begani. Tumachinga kwenda kukanyang'anya vikapu. Sema amen. Wengi na maana wamezagaa kila kona. Mpaka mnashindwa kwamba tuwekee wapi bidhaa zetu. Alafu tunauza kwa bei ya hasara. Kwa sababu hatujui gharama. Sema amen. Machinga kwani waga anajua hasara. Mbarikiwe. Machinga yeye yani apate tu hela ya kula basi. Akashuhudia akajui gharama tu, machinga ni twingi mno. Kwenda kutunyang'anya vikapu na kuchoma moto. Na maana maduka na maana ya special supermarket. Tumachinga ni vingi sana. Tunaenda kulangua kwenye maduka yao ya jumla ya dakadaka. Alafu kanaingia mtaoni. Bwana anasema hapo ni kama chinga. Bwana anasema wapi wewe? Wewe waambia kwamba anasema wewe, wanakuambia yupo kwenye kitabu. Na maana wewe hii milima yote ni kwa ajili yako. Maana machinga wametuchosha. Wanatembea na mafilimbi.
Ni machinga, nilikuwa kumwambia wewe chinga ni wapi? Unauza bei gani? 500. Zidisha la ngwero bebu. Kwamba twende kabisa. Na maana unajua Wachina ni wengi sana. Bidhaa ya Wachina maana ya bei nafuu. Amina, haleluya. Na maana Wachina ni wengi sana humu. Wanatusumbua. Wachina wanauza bidhaa za kutoka China ni wengi. Lakini ya Muhanga limebaki hapa tu. Amina. Original hapa. Na maana ukienda kuingia, na maana kila kona, kila kona maeneo. Boda zote ni kuweka bango la mfalme kwamba hatuingizi bidhaa ya Kichina. Muhanga ni Muhanga anatoka juu. Mchina anatoka wapi? Chini. Sema. Kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka 19. Iandae roho yako mtumishi kwa habari ya kupokea mlima wa 10 umekombaini milima yote pamoja na yote, ili ukavamie kwenda kufukuza machinga sokoni na kuwanyang'anya vikapu vyao, alafu na kuandika nembo ya Zumaridi, na maana haipatikani tena na miagalabu, ila uweze kuwafukuza machinga mitaani, na maana uwe na mtaji, uwe na mtaji. Na ndio maana mtaji anakuletea mfalme ili kupishana na machinga tu, machinga twingi mno mitaani, kila kona nakakuta kana kikapu, kanauza hereni, kanauza wanja, ila kusema kwamba ninakutabiria, kanauza wanja. Mwakani majira kama haya utabeba mimba. Sio wanja. Mwakani majira kama haya utabeba mimba kama Sara, kama shingako. Mshangazi mara kwa makofi. Ukaambia kwamba wanja nina nakwambia hereni. Maana ya hereni, sikia neno la Bwana. Sasa hereni watu nakwambia wapi? Sikia neno la Bwana. Nakwambia toka na neno. Kwambia toa hereni zako. Angalieni kwenye makapu tumachinga. Ukikwambia kwamba wanje ninao, anawaambia sikia. Anaanza kukuonyesha hereni. Ukisikia kanasema hereni hizi hapa, anambia sikia neno la Bwana. Mwambia kwamba hapana, inazo ndani za Zumaridi. Sema amen.
Kitabu cha Luka nitasoma kwa msaada wa Mfalme Zumaridi. Luka 19 kuanzia mstari wa kwanza. Alipoingia Yeriko,
Bwana Yesu alipoingia Yeriko,
alipita katikati yake.
alipita katikati ya mji wa Yeriko.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo,
Na tazama ndani ya mji wa Yeriko, na maana kulikuwa kuna mtu mmoja jina lake anaitwa Zakayo.
mkubwa mmoja
Na maana mkubwa mmoja
katika watoza ushuru,
katika watoza ushuru, naye alikuwa ni tajiri sana.
naye ni tajiri. Alikuwa akitafuta
Alikuwa akitafuta kumwona Bwana ndani ya Yesu Kristo.
kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu,
Hakuweza kumuelewa Mungu
maana ni mfupi wa kimo.
Maana alikuwa ni mtu mfupi wa kimo,
Akatangulia mbio,
Akatangulia mbio,
akapanda juu ya mkuyu
akapanda juu ya mkuyu
apate kumuona,
ili aweze kumuona Bwana Yesu.
kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile.
Kwa kuwa Bwana Yesu atakuja kupita katikati ya njia ile.
Na Yesu alipofika mahali pale,
Na Yesu alipoingia kwenye hilo eneo
alitazama juu,
alitazama juu,
akamwambia,
akamwambia Zakayo, na kuomba ushuke upesi uje kukumbie,
Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda
kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka,
Akafanya haraka Zakayo akashuka juu ya mkuyu,
akamkaribisha kwa furaha.
akamkaribisha Mungu ndani ya Yesu kwa amani, kwa furaha.
Hata watu walipoona
Hata watu walipomwona Bwana Yesu
walinung'unika wote,
walinung'unika wote. Kwa sababu gani? Mungu anakaa na mtu mtoza ushuru?
wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Wakasema ameingia Bwana wetu kukaa ndani ya mtu mtoza ushuru na mwenye dhambi.
Zakayo akasimama
Zakayo akasimama
akamwambia Bwana,
akamwambia, ye Bwana,
tazama Bwana, nusu ya mali yangu
tazama ye Bwana, nusu ya mali yangu ninawapa masikini,
nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu
na nikiwa nimemnyang'anya mtu kwa hila
kwa hila, namrudishia mara nne.
namrudishia mara nne.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
leo wokovu umefika nyumbani humu,
leo wokovu umefika nyumbani mwako,
kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
kwa sababu huyu naye ni mwana wa nani? Mshangazi. Haiwezekani. Ina maana wewe mtoza ushuru uko kwenye soko unamtozea mtu ushuru, unamkatia stakabadhi, anaenda Norway au anaenda Kama, anaenda Sengerema, nina maana wakirudi yote warudishie mara nne. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na maana ili eneo lina maana, nina maana Zakayo alikuwa ni mtumishi akijiita kwamba ana haki ya Bwana, ila ndani ya Zakayo haikuwemo haki. Haki ya Mungu ilikuwa ndani ya Yesu. Na maana Zakayo alikuwa ameteka watu wengi. Unaposikia kwamba Zakayo alikuwa ni mkuu wa watoza ushuru, ni mfano leo askofu chini yake ana matawi, na maana yeye anakuwa ni mkuu wa matawi ilivyokuwa kwa Zakayo. Ila aliposimama Mungu ndani ya Yesu, na maana Zakayo akatekewa kwamba mimi ni mkubwa ndani ya Israeli, ndani ya mji wa Yeriko, lakini matendo anayotenda Mungu akiwa ndani ya Yesu, na maana mimi mbona siyaoni? Akataka kujifananisha kwamba, na pia akaangalia, je, ndani ya Yesu yumo nani? Lakini hakuweza kuelewa, kwa maana yeye alikuwa na neema ya Mungu ndani yake. Kama hivi leo, nina maana dunia yote imejaa watoza ushuru, na maana dunia yote imepewa stakabadhi ya maandiko na kuyachoma hayo maandiko, na maana ni jitihada ya Mungu ndani ya Zumaridi, na pia yeye Zumaridi amenikusanya mimi na wewe, na maana amekuja kututolea waraka wa maandiko, akatupandia mbegu yenye neema ya ufalme, na maana yeye amekusudia, na maana twende watu kwa watolee stakabadhi za maandiko ndani ya akili zao.
Amen.
Lakini hatutaweza kuwatolea watu stakabadhi za maandiko endapo hatutafungua roho zetu, milima yote 10 tukaipokea tukaibeba.
Uelewe kwamba ufalme wa shetani una nguvu, lazima ubebe nguvu ya Mungu inayozidi nguvu ya shetani. Na ndio maana hii milima anayoileta, na maana kwa ajili ya dunia, ili dunia iokolewe, lazima Mungu akae ndani ya mtu. Na maana yeye Baba amekaa ndani ya Zumaridi, lakini Zumaridi anajigawa akae ndani yako ili umtembeze duniani kwenda kung'oa nyaraka za watoza ushuru duniani ili uweze kuona ufalme wa Mungu. Na pia wale ambao wamepotoa dunia, na maana watamtumikia Mungu maradufu. Na maana Zakayo alikuwa na imani. Mkuyu ni imani ambayo ina neema, anahitaji kumwona Mungu mwenye neema akiwa ndani ya Yesu. Ameng'ang'ania imani yake, na ndio maana Mungu akamwambia, ukitaka kunijua mimi, iache hiyo imani, shuka haraka ujifunze kwangu. Na ndivyo ilivyo duniani. Na maana kuna watu wako nchi mbalimbali hawajamuelewa mfalme, ila yeye anakupandia milima yote ili akufanye kuwa ajabu, ukawaambia watu washuke kwenye makanisa yao wakusikilize ukiwatangazia neema ya mfalme Zumaridi, wapate kumsujudia Zumaridi mamlaka Mungu. Kwa maana kuna watu wanataka kumwona Zumaridi kuna nani? Zakayo alihitaji kumwona na maana Mungu wa namna gani ndani ya Yesu, lakini hakuweza kuelewa, na maana alikuja kuelewa, ameambiwa shuka kwanza, akaketi, akaelimishwa, ndo akajua kwamba kumbe ndani ya Yesu na maana kuna Mungu, ndo akachukua hatua ya kusema hivi, kama kuna mtu nimemnyang'anya kwa hila namrudishia mara nne. Lakini ili aweze kusema hivyo, amekaa akafundishwa, akaona kwamba kumbe aliwaibia watu. Sasa amepata neema ya Bwana, na maana akalipe madeni kwa wale waliowatapeli. Sema amen. Ili dunia, kwa maana watu hawajui kwamba ndani ya Zumaridi kuna nani, wanajua tu kwamba Zumaridi ni mwanamke. Unayejua kwamba Zumaridi ana nani ni wewe hapa. Kuna ndio maana nakupandia milima ni wewe. Kuna watu wanahitaji kujua ndani ya Zumaridi, je, yumo Mungu au yumo nani? Wengine hawajui ndani ya mfalme kama kuna Mungu. Ila unayejua kwamba kuna Mungu ni wewe na mimi, ili ukaifanya dunia yote imjue kwamba Mungu yuko duniani ndani ya mfalme. Lazima uifungue roho yako, ubebeshe milima yote 10. Sema ukawaelimisha watu duniani, ukawaambia washuke kutoka kwenye imani zao. Nina maana wale waliotapeli watu, kama kuna mtu ana kanisa la watu 10,000, na maana ukamketishe, umpe ukweli wa mfalme auelewe, na pia atubu zile roho azigeuze zote kumwelekea mfalme Zumaridi. Sasa ili tuweze hayo, na maana tukubali kufungua roho zetu, milima yote 10 ikae ndani yetu pamoja na nyota. Hapo ndipo taenda kuwafanya watu wamtambue Mungu alimo ndani ya mfalme. Tunaposikia kwamba Zakayo anasema kwamba ikiwa kama kuna mtu nimemnyang'anya kwa hila namrudishia mara nne, huwezi ukamrudishia mtu mara nne, unamtambua.